Kama tulivyokujulisha awali kuwa tumekuja katika kijiji cha Kwayondo katika wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, na tumekuja katika shughuli moja kubwa kabisa, maulidi ambayo inafanyika kwa Sheikh Uthmani. Lakini katika maulidi hiyo kunakuwa na mambo mengi sana, na michezo ni sehemu ya burudani, lakini pia ni sehemu ya kujenga afya, ni sehemu ya kujenga urafiki na undugu. Na kulikuwa kunacheza leo ni fainali, kulipita michezo mingi, lakini leo ilikuwa ni fainali, na fainali imeisha kwa washindi kuweza kuibuka na magoli 2-0. Tutaweza kuzungumza na makapteni wa timu zote mbili, lakini pia tutaweza kuzungumza na makocha, tuangalie kiufundi nini ambacho kilisababisha kuweza kupoteza, lakini wale ambao wameweza kushinda kiufundi nini ambacho kiliweza kusababisha. Unaitwa nani?
Samir Kaifa.
Amir Kaifa.
Samir Kaifa.
Samir Kaifa, wewe ni captain wa timu gani?
Ndio. Hegai.
Pole sana kwa mchezo.
Asante.
Imekuwaje leo mmepoteza? Kwa nini? Imekuwaje?
Ndo hivyo, wapinzani umetuzidi mchezo, ndo game.
Unahisi wapi ambapo mlizidiwa?
Nahisi sehemu ya kiungo katikati. Ndo walipotuzidi, ndo wametumia nafasi, ndo hivyo mchezo.
Mwitikio lakini umeonaje mashabiki ambao wamekuja, support ambao wamewapatia mashabiki wenu?
Ndo hivyo, wazidi kuwa na moyo tu.
Okay. Mwitikio umeonaje? Mwitikio na umeonaje?
Ni mzuri.
Mashabiki zako wamesikitika, una neno gani la faraja kuelekea labda mwakani katika michuano kama hii au katika kombe kama hili, una kipi cha kuwaambia, unawaahidi nini katika mwaka ujao?
Ndo hivyo, tuombe Mungu kama uzima upo, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutakuja kuchukua.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na pia nipo na kocha huyo au nipo na huyu ni captain wa timu ambayo ameshinda. Kama unavyomuona sura yake ni ya tabasamu akiwa anaashiria kuwa amefurahi, lakini pia amefurahia matokeo, amepata kombe. Yupo katika furaha. Unaitwa nani?
Alamidini Abdalla Ikome,
Ni captain wa timu gani?
wa kapteni ya timu ya Tiriani.
Hongera sana kwa ushindi. Timu yenu inatokea wapi?
Tiriani Kisese pale.
Okay. Siri ya ushindi ni nini?
Asili ya ushindi kikubwa ni kupambana uwanjani na maelewano kati ya wachezaji wenu.
Unahisi wapinzani wenu walikuwa wapi? Yaani walikuwa na madhaifu gani na kipi ambacho kocha wenu aliwaeleza? Kwa sababu kipindi cha kwanza mlienda bila bila, lakini mliporudi kipindi cha pili, nini ambacho kocha aliwaambia mfanye, mboreshe katika upande gani ili muweze kupata ushindi?
Alisema tuboreshe mbele, nyuma tulikuwa vizuri, lakini pale mbele tulikuwa hatuna utulivu. Na kocha alituelekeza kwamba tuwe na utulivu pale mbele katika namba 9, namba 10 hamna umaliziaji mzuri, walikuwa wanapiga mashuti nje sana. Kwa hiyo akatuambia tuwe na utulivu. Hakuna mabadiliko yoyote.
Unawaambia nini mashabiki kwa ushindi huu ambao umepata, lakini una dedicate kwa nani? Kwa sababu mashabiki wamejitokeza kwa wingi, lakini unawaahidi nini katika michuano inayokuja mwakani, labda mtaweza kutetea kombe hili au itakuwaje?
Mimi sisi kuahidi kwamba tutaweza kutetea kombe hili, lakini sisi kwa ubora tuko vizuri sana. Yaani tuko vizuri na tumejiandaa vizuri kuja kuchukua tena kombe hili mwakani. Tuko vizuri yani.
Nikushukuru sana.
Alhamdulillah.
Lakini pia niko na makocha pande zote mbili. Tutaanza na kocha huyu, tutafahamu kama ni kocha wa timu gani, lakini nini ambacho amekipata kwa siku ya leo, siku ya fainali. Unaitwa nani?
Inaitwa Sadiki Rajabu Masaka,
Okay, ni kocha wa timu gani?
timu ya SMG Gayo
Ndio ambao mmepoteza.
ndio tumepoteza sisi.
Pole sana kwa mchezo kocha.
Asante. Hii ni mechi.
Unahisi kiufundi nini ambacho mlikwama na nini ambacho waliwazidi wapinzani wenu?
Wapinzani wetu walituzidi kati namba 8 pale, ina maana na yeye alikuwa amepwaya, basi mwisho wa siku watuzidi mbinu, basi wakatupata pena wakatufunga.
Okay. Mashabiki ambao wamekuja hapa wamekuwa disappointed, labda walikuwa na matarajio makubwa, walikuwa na matumaini makubwa kuwa watashinda, lakini matokeo yake hawajashinda. Kipi ambacho unawafariji labda kuelekea michuano inayokuja?
Mimi nawapa hamasa tu kwa sababu mechi ndivyo ilivyo, dakika 90 zikidunda basi mshindi lazima wanavyopambana madume wawili, mshindi mmoja atapatikana. Mimi nawapa tu hamasa, tukajipange vizuri kwa mechi ijayo ya mwaka jana, basi tupambane.
Nikushukuru sana. Lakini mwisho kabisa, waandaaji wa michuano hii una neno gani la kuambia?
Mimi nawashukuru sana kwa waandaaji wa mechi kwa sababu tayari vijana wetu tutapata vijana kutoka vijijini na watapanda mechi na watapiga hata mechi zingine kubwa kule. Tutaona vijana wetu huko mbele wakibunia mechi kama hizi kwa sababu wanatupa hamasa sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.